Tunakuwa tena na moyo wa shukrani tena kwenye siku ya leo ambaye Mungu ametujalia neema. Najua ya kwamba utabarikiwa na unaweza jengwa, na kama itakujenga vizuri pia kuipartager pour wengine wa ndugu, marafiki wapate kutufata pia, na inaweza kuwa na msaada kwao. Na bila kukawia, tuko katika somo letu sheria ya dini, na katika sheria ya dini tutaenda kusoma katika kitabu ya Luka sura yake ya 13, 13, yes, ni kuanzia 11, lakini sisi tutasoma tu 14, 14 peke yake ndio tutasoma. Biblia inasema, basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akamwambia, akawaambia mkutano, kuna siku sita zifatazo kufanya kazi, basi njoni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato. Neno la Bwana. Haleluya. Hapa Biblia inatuonyesha ya kwamba kuko mkuu wa sinagogi ambaye mkuu wa sinagogi ni kiongozi wa dini, sababu anaweza kuwa nabii, anaweza kuwa mchungaji, anaweza kuwa mwalimu, anaweza kuwa mwinjilisti, anaweza kuwa mtume. Na hapa tunamwona mama ambaye ameteseka miaka 18, na katika hii miaka 18, miaka 18 ya mateso, alikuwa anakuja kila siku ya ibada, lakini hapakukuwa na msaada kuhusu maisha yake na matatizo yake. Biblia inasema ya kwamba pepo mchafu alimshika, alimkamata, akamponda, akamkunja. Na wakati alipomkunja, alipoteza hali yake ya kawaida, urefu wake wa kawaida aliupoteza. Unajua, kuna wakati nyingine mapepo zinakuja, zinashika mtu, zinampotezea urefu wake wa kawaida yake, urefu wa huduma, urefu wa finance, urefu wa afya huwa inapoteza. Na hatutazungumzia hapo sana, sababu hatujaongea juu ya sheria za ibilisi ambazo zinafunga watu sana, lakini tutazungumzia kuhusu sheria ya dini. Maana wakati Yesu alipomuona, Biblia inasema ya kwamba alijua ya kwamba iko hapo kwenye mateso hayo miaka mingi 18. Na wakati alikuwa hapo miaka 18, Biblia inasema ya kwamba Yesu akamuita, akamwekea mikono, akapata uponyaji hapo hapo, akainuka. Na wakati aliinuka, akapata tae yake ya kawaida, tawa yake ambayo alikuwa amepoteza pendant 18 ans, akaipata. Mkuu wa sinagogi, mchungaji wake, akasirika. Na wakati aliposirika, alisirika kwa sababu namna gani huyu anaponyeshwa tena siku ya Sabato? Akasema, kama mko na matatizo yenu, njoni kuanzia Monday mpaka Saturday mkuje mponyeshwe, lakini Sunday hapana. Sunday hapana. Ijapokuwa Monday mpaka Saturday ni siku ya kazi, watu huwa wanaenda kwenye makazi, wengine wanaenda shambani, shuleni, sababu watu wengi sana kwa sababu ya shughuli za maisha huwa wanakuja Sunday ama siku ya Sabato Kuja kutafuta mkono wa Mungu. Sasa hawa wakuu wa dini, wakuu wa sinagogi wakaweka sheria, na sheria umeiona hapo, tumesoma, wanasema siku ya kwanza hadi Saturday ni siku ya uponyaji, ni siku watu wakuje waone mkono wa Mungu, lakini Sunday watu wafanye nini? Wasitafute muujiza. Ijapokuwa wakati watu wako kwenye maisha ya kila leo, wako wanatafuta maisha, hawataonekana mbele za Mungu kwenye sinagogi Monday mpaka Saturday, watakuja Sunday kutafuta muujiza. Na wakati wametafuta hii muujiza Sunday, wameweka sheria, sheria ya dini. Maana niko naongelea juu ya sheria ya dini, na kuna tofauti kati ya dini na kanisa, ama kwa Kifaransa wanasema religion et l'église. Yesu hakufia dini, lakini Yesu alikufia kanisa. Yesu hakujitoa kwa ajili ya dini ama religion, lakini alijitoa kwa ajili ya kanisa ama eglise. Kwa hiyo huyu mama inawezekana alikuwa naambiwa maneno, alikuwa nafarijiwa, alikuwa naatiliwa moyo kwa asili, alikuwa anajitoa kanisani, alikuwa anakuja kila leo, wanamwambia siku yako itafika na Mungu atakutendea mema. Ndio maana sio kila yeyote ambaye anayekuchekesha maana yake na cheko ile iko katika moyo wake. Kuna cheko zingine ni cheko za hipokrisi. Mtu anacheka lakini ndani iko na asaga meno kwa ajili yako. Na ndio maana unaangalia vizuri hawa watu wakuu wa sinagogi, kuliko wafurahi, kuliko wajisikie mmoja wa kikundi chao, mtu ambaye wanayemuongoza anafanikiwa, wanasirika kwa nini amefanikiwa siku ya Sabato. Ndio maana Mungu atusaidie, akuondolee njia yako watu kama hawa ambao ni marafiki ambao wafai. Maana kati ya marafiki kuna rafiki ambaye ninawaita wote ni rafiki mzigo, rafiki mzigo, rafiki mzigo, rafiki ni mzigo, urafiki ni mzigo ama rafiki ni mzigo. Na kati ya mzigo kuna mizigo mbili. Mzigo moja ni mzigo wa dhahabu. Mzigo wa pili, ama niseme kwanza juu ya mzigo dhahabu. Kuna warafiki, kuna wale viongozi ambao, kuna wamama, kuna wababa, kuna watu ambao unaweza tembea nao, na wakati unatembea nao katika maisha yako watakuwa hawana thamani sahi, lakini kesho watakuwa na thamani na kukusaidia. Hawa nawaita ni marafiki ama mzigo wa dhahabu, sababu urafiki ni mzigo, na mzigo wa dhahabu ni mzigo ambao unakusumbua sai, unakutesa, lakini wakati mtafika kwenye soko hamtarudia tena na mateso, lakini mtarudia sana furaha ya kile ambacho dhahabu ambayo ulibeba muda wa miaka ama miezi itazaa. Kuna pia mzigo wa pili, mzigo wa uchafu. Ni watu nao pia ni marafiki ambao tunatembea nao, ni viongozi ambao tunatembea nao, lakini wakati ambapo utakia gundua kama walikuwa mzigo uchafu katika maisha yako, ni pale ambapo utakia jikutana ya kwamba hakuna chochote wanachokusaidia nacho. Wakati mlifika saa mbele, mlikuwa mmetembea vizuri, mmesaidiana, mnafika mbele, akiona mlango mzuri, alafu anaacha na kutelekeza, anaenda. Ni kama vile mtu anatembea na mzigo wa uchafu, wakati inafika kwenye yalala inabakilia pale, mnajisepare. Manake alikusumbua bure, lakini hakuna chochote ambacho ulifaidika kwake isipokuwa harufu peke yake. Ndiyo maana hii pia ni kati ya viongozi. Kuna wale ambao ni mzigo tu ambao haitakufaidia na kitu, na pia kwa viongozi kuna wale wa memba pia ni mzigo wa uchafu ambao unachukua unaendana nao, lakini hawatakusaidia na kitu.
Wale wengine ambao sai hawana kitu, lakini ni mzigo wa dhahabu, hapo mbele watakuthamini, hapo mbele watakufanikisha, hapo mbele watajua na kukurudishia na kukufanikisha na kuonesha picha nzuri mbele ya watu kwa sababu ya kile ambacho umewatendea. Na baada ya hayo yote, ndiko mimi nasema ya kwamba wakati wakuu wa sinagogi waliposirika, hawakutoka kusirika tu, alafu wakaonesha ya kwamba ni Sunday peke yake ndiyo maana yao ya watu kuja kutafuta msaada. Ndio maana Mungu wa uweza, Mungu mwenye mamlaka aendelee kutusaidia na kutuwezesha. Na hii yote ni kwa sababu watu katika sheria uchawi umeingia, ulozi imeingia, na watu hawajui kutofautisha. Ndio maana Biblia inatuambia katika kitabu ya Deuteronomy ya kwamba Bwana wetu ni msaada tegemeo, na wengi wanashindwa kuelewa na kujua. Ndio maana unakutana watu leo anageuka, anaweza kuwa mwinjilisti, anatoka kesho anakuwa mchungaji, anatoka kesho anakuwa mtume, anatoka kesho anakuwa mpaka gisi.